Unajua, nilipoanza kufundisha mambo haya, nimefundisha redio wapo mwaka mmoja na miezi 4 juu ya haya mambo ya ovyo. Mmoja akanifuata akaniuliza, baba mchungaji, mafuta si yameandikwa? Chumvi si imeandikwa? Elisha si alitumia chumvi? Kweli si kweli? Jamani, kweli si kweli? Eh? Na vitu vingi akanitajia. Na mimi nikamwambia hivi, nikamwambia tena unayoyataja wewe ni madogo, ngoja nikuongeze mengine. Usinisumbue kwa mambo yaliyoandikwa, ngoja nikuongezee. Amina. La kwanza nikamwongezea Elisha huyo huyo aliombea katoto kwa kukalalia, mdomo kwa mdomo, pua kwa pua. Nikamwambia nikulalie na wewe, si imeandikwa? Kwa hiyo usinitishe, imeandikwa tuwalalie. Akasema hapana. Nikasema a, maadamu kila lililoandikwa tufanye kama linavyosema. Haya, lala nkulalie. Akasema hapana mchungaji. Nikasema usinitishe mambo ya kuandikwa. Mimi miaka 54 nasoma hii Biblia leo, huwezi kunitisha, imeandikwa. Nikamwambia jingine, Hosea aliambiwa aende kwenye kambi la nini? La makahaba, akachukue kahaba mmoja muoe. Mnaturuhusu wachungaji twende tukabebe makahaba barabarani? Mnagomaje? Imeandikwa. Usinitishi, imeandikwa. Hii nitakubamiza. Mbona ninayo mengi yaliyoandikwa. Isaya kwenda uchi kwa neno la Bwana. Tuteremshe suruali sasa, mtabaki hapa ndani. Si imeandikwa? Nikutajie yaliyoandikwa. Yesu akatema mate, akatengeneza mate, matopa akapaka. Kwa hiyo tuteme mate nkupake usoni? Si imeandikwa? Usinitishe, imeandikwa. Kaa kimya, ninayo mengi yaliyoandikwa. Tukawekana sawa. Tatizo sio yameandikwa tu, kweli imeandikwa, lakini ilimaanisha nini kwa watu wa wakati ule na kwetu inamaanisha nini? Ilisema nini kwa wasikilizaji wa wakati ule na kwetu inasema nini? Na mengine hayana chochote anayosema kwetu, yaliishia hapo yakamalizika. Maana lilikuwa ni tukio maalum, kama Paulo anavyoshughulika na Wakorintho, anasema simpi mwanamke kuhubiri, marufuku wanyamaze kimya. Sasa hapa wamama mmekaa huku mbele, mmeshatenda dhambi, teremka wote kule. Imeandikwa haijaandikwa? Teremkeni sasa huku, mnafanya nini? Lakini ilimaanisha nini kwa wasikilizaji wa Paulo wa kwanza wa Korintho, halafu na kwetu sisi kuna fundisho gani? Kwanza tunaanza na exegesis, uchimbuzi, ili tuone kweli ya mwandishi wa kwanza kwa wasikilizaji wake wa kwanza. Halafu tunakuja hatua ya pili, tunaangalia fundisho, theolojia. Halafu ndipo tunakuja matumizi kwetu, application. Ni nini kwetu inasema? Ndipo sasa hii ya nini kwetu ndio ujumbe wa siku ya leo. Sasa unaniletea imeandikwa tu, waliweka sijui chumvi kwenye matango. Halafu wewe sasa hata uweki kwenye matango, unaweka kwenye bwawa watu waoge. Acha utoto. Haleluya. Amina. Sasa hii kitu inatesa. Tunasema hivi, usilazimishe kusema Biblia, usilazimishe Biblia kusema isichosema. Iache ikupe inachosema. Hatuipi Biblia cha kusema, yenyewe ndio inatupa. Semeni amina. Semeni amina. Lakini watu wengi wanailazimisha Biblia iseme mambo ambayo haijawahi kusema.
Anatafuta mambo yake, analazimisha maandiko, maandiko, maandiko. Hapana, hili tatizo ni kubwa sana katika kanisa. Wanacheka sana saa nyingine wanasikia zumbe za kitoto. Mtu mmoja anasoma pale kwa Yohana 11. Yesu alipofika akainua macho akalia, akasema liondoeni jiwe. Funika Biblia. Leo hii ni siku ya kuondoa mawe. Leo hii ni siku. Sasa hii ni uhuni. Huwezi kutafuta maana ya kiroho kwenye lile jiwe la Lazaro, kwa sababu lile is an event na ni jiwe kweli kweli, na sura ile yote, vingine vyote na ujumbe huu, ile sura, Jesus is master over death. Yesu ni Bwana juu ya mauti. Sasa kama una apply uanzie hapo. Kama Yesu ameshinda mauti, magonjwa yako si kitu. Kama Yesu ameshinda mauti, tatizo lako si kitu. Usiseme leo ni siku ya kuondoa mawe, kuna mawe ya uongo, sijui kuna mawe ya umaskini. Ni uhuni uliopitiliza. Na jumbe za namna hiyo tunazifurahia. Inafuata nyingine, mfungueni sanda aende zake. Leo utafunguliwa, utaenda zake. Uhuni, uhuni, uhuni. Ni mhubiri nikisikia anahubiri ujinga wa namna hiyo, hata kumsikiliza simsikilizi. Sasa ni jumbe ngapi za namna hiyo zipo leo? Hili ndilo tatizo la kutafsiri maandiko. Tatizo la pili, haya nayataja haraka haraka, naangalia na muda wangu ili tuende vizuri, kusudi niite yale makundi. Tatizo la pili nilishayataja haya, ni tatizo la maongozi, leadership problems. Hili ni tatizo gumu sana. Hili nimezunguka, siwezi kutaja nchi. Nimekuta maaskofu hawajawahi kwenda Bible school, sio sehemu moja. Ili bara utalia, ukizunguka utalia. Kwa kuwa niko nasikilizwa dunia nzima, siwezi kutaja. Utalia machozi kweli. Asante kwa Yesu, tuko vizuri Tanzania, tuna vyuo vya kutosha na sera ni nzuri kwamba lazima mtu aende shule kwanza. Jamani, kuhubiri ni swala la wito la kiroho, lakini pia kuhubiri ni shule. Is both spiritual and academics. Yaani hapo tunatembea na miguu hii miwili, ya kwanza upako, ya pili shule, ya kwanza upako, ya pili shule. Upako bila shule fanatic, utaabudu mpaka vyura. Shule bila upako farisayo. Unachagua sasa. Na shule hazijaanza leo. Shule zimeanza kuanzia mwaka 1100 kabla ya Yesu. Mkuu wa vyuo wa kwanza alikuwa ni Samueli. Vikaanza baada tu ya Yesu, ya Mungu kuanza, wana wa Israeli walipotaka wafalme, tayari Mungu akaanza kuinua manabii. Alipoanza tu kuinua manabii, vyuo vikaanza 1100. Halafu kuna jamaa fulani hivi sijui lilichanganyikiwaje, nasema upako unatosha, shule haina maana. Aise. Na mwingine yu anahubiri kabisa, anasema Bwana ameniambia mimi nisiende shule, atanifundisha. Ni sawa, ni Bwana. Maana mabwana wengi, anaweza akawa ni bwana shetani, naye ni Bwana. Maana Bwana alisema mkawafundishe, mkawafundishe, mkawafundishe kuyashika yote. Hilo linabeba discipleship, hilo linabeba kuandaa watumishi, mkawafundishe. Huwezi kufundisha wakati wewe hutaki kufundishwa. Na kuna mijitu mingi inajidai mialimu, lenyewe halijaenda hata darasa moja. Wacha uhuni, unisikie kokote uliko.
Kama wewe Roho amekwambia atakufundisha, waache na wenzako Roho awafundishe. Mnisamehe. Kama ingekuwa tu uzoefu unatosha, mimi nilikuwa na uzoefu mkubwa sana ninapoacha kazi. Kuhubiri nimeanza mwaka 75. Ndio nimeanza kuhubiri. Nimehubiri mikutano ya nje, nimehubiri kwa wachungaji, nimehubiri sana. Uzoefu nilikuwa nao mkubwa sana, kama ingekuwa uzoefu tu natosha. Lakini Mungu aliponiita niingie, ilibidi nije hapa nikae chini ya walimu. Nilikuwa nao mkubwa sana uzoefu. Hoyo yo yo, maana niliingia huku mimi kwa wivu wa Bwana, kwa wivu kwanza wa shetani alivyonitesa kule, nilikuwa nataka kujilipiza kisasi. Halafu hiyo haikutosha tu, pamoja na kuteswa kabisa, yani nakula chakula kaugali kamoja siku tatu, nakula leo, nakula na kesho kutwa, na siku ya tatu kamechacha, ndio chakula changu mimi. Mahali pa kulala, rafiki zangu walikuwa kondoo pale wanalala, na mimi ndio nimepewa kulala pale, wakinikojolea, yani ile ndio mafuta. Yani unajua mazingira ni ajabu, yani ile harufu ya mkojo wa kondoo na nini kwangu ilikuwa ni safi. Ndivyo nilivyoishi. Chakula ili ukipate unaruka kichura masaa, wakati bibi anapika kule ndani, bibi wa kambo. Hiyo ni baada ya mama kupotezwa na kuondolewa, ikabidi nibaki na yule babu mchawi. Chakula huwezi kukila mpaka ukifanyie kazi, unaruka kisura masaa matatu, ameshika na fimbo. Hakuna jirani wa kukanyaga. Mzee alikuwa anaroga kwa kukutazama tu, hatikisi dunguri, akikuangalia kesho haupo. Wacha mchezo yule mzee. Sijawahi kuona wachawi wengi nimeona huko, lakini yule komesha. Sikutani babu mzaa mama mimi, ilikuwa ni hatari. Hakuna anayekanyaga kwetu. Na tuko yeye na bibi wa kambo na mimi. Bibi mzaa mama alishakimbia siku nyingi na hajawahi kusema, kimya. Kumbe aliogopa kuondoka. Bibi wa kambo akafa, nikabaki mimi na yule babu wawili. Umewahi kuelewa? Nikabaki mimi na yule babu wawili. Wanapokuja wachawi kuripoti, yani mimi nashangaa, unakwenda kama mita 100 unawapokea, halafu unalala chini wanakuwekea mkono. Sasa nilipokuja huku kwa Yesu anawekea mikono, ilinipa shida sana kutofautisha ile mikono ya kule na ya huku. Kuna mambo mengi yalinisumbua. Halafu wakiingia kwa babu, wakija kutoka wananena kwa lugha. Wamebadilishwa lugha, wanaongea lugha ambayo mwingine huelewi. Na ilinisumbua ile lugha ya kule na ya huku sikoje. Ilibidi Mungu anisaidie sana mwenzenu. Kwa hiyo mazingira niliyoishi ya kunyimwa chakula na kuteswa, kisayansi nilitakiwa niwe na akili ndogo, kitaaluma ilitakiwa niwe na akili ndogo. Lakini nakwambia Mungu alitenda muujiza kwa kuwa niliwekwa wakfu. Haleluya. Wakati babu baadaye, unajua kilichotokea? Siku ya siku, miaka ilipita, tumekaa tuko wawili na babu, tumelala, tumekwenda kulala usiku, na kuja kuamka na babu kapotea na milango imefungwa. Ndivyo alivyopotea mpaka leo. Nimebaki mwenyewe, nikaanza maisha. Nilishajifunza vyote mimi mpaka kutwanga mahindi unaloweka ile ya kizamani, halafu nakuja tena kutwanga na chekecha, halafu chenga chenga zikibaki naenda kwenye jiwe napiga, nakwambia najaza debe langu. Binti yangu anashangaa, Mama Moreli.
Watu tunatoka mbali na hivyo nakatisha katisha. Kwa hiyo nilitaka kuambiaje, kama ingekuwa kawaida ya kisayansi, mimi nilitakiwa niwe mtu a slow learner asiyeweza chochote, lakini niliwekwa wakfu pale. Kasome ushuhuda wangu napozaliwa siku ile mama nataka kufa, akanipokea missionary yule kutoka Sweden ukoo wa Larsson Itanana pale, akanyanyua kitoto akasema, mtoto huyu ametolewa mautini kama Musa wa zamani, jina lake ataitwa Moses. Ndivyo nilivyopata jina pale. Ile dedication na shangaa. Baada ya kusikia babu yule mtoto alishaachwa mwenyewe, ndipo babu mzaa baba akaja akanitafuta. Baba yangu naye alishaenda kwa mzee Ruzuba kutafuta uchawi, ana miaka 10 hajafika nyumbani. Kilichonisaidia kusoma mimi, tunakwenda sasa kwa wale Wahemba, wale ambao ndio wanafunzi wa babu kwenye uganga, maana wote walikuwa waganga. Tukafika kwa mzee mmoja, alikuwa na mtoto anasoma chuo kikuu cha Dar es Salaam mwaka wa 3 chuo kikuu. Mimi ndio kwa mara ya kwanza nasikia kuna watu wanasoma duniani. Ndio sijui kwa nini ama shuhuda anakuja. Ndipo akaingia ndani, akatoka na daftari. Ndio naanza kuona daftari kwa mara ya kwanza, hii ni nini? Akaleta na penseli, akaandika A, akaniambia unaweza kufuatisha? Nikaiandika A. Akaandika mama, unaweza kuandika? Nikaandika mama. Akaandika sentensi, nikaandika yote. Yule ndio akamwambia babu, huyu mtoto ni genius, kamuingize shule hata kama ametoka ng'ombe na kucheza ngoma. Nimeingia la kwanza mimi sijui wanavyojifunzaga, niliingia naandika moja kwa moja. Lakini ni nini? Wakfu niliyowekwa. Wa mama, wekeni watoto wakfu. Wekeni watoto wakfu.